Ziara yetu ya leo ilikuwa ni kuhusu, tuko katika kampeni ya upandaji miti. Kampeni ilizinduliwa tarehe 11 mwezi huu, alizindua mkuu wa wilaya ya Moshi. Baada ya kuzindua pia tutapanda maeneo na tushaendelea kupanda maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo ziara yetu kubwa leo ni upandaji wa miti, moja katika ziara hiyo, katika kampeni ya upandaji miti katika mto Umbwe. Sisi tuna vyanzo vingi sana, tuna mito, tuna chemchemu, tuna maziwa, lakini vyanzo vingi sana vinaanzia, kuna vyanzo ambavyo vinaanzia mlima Kilimanjaro na kuna vyanzo ambavyo vinaanzia mlima Meru. Kwa miti yote inatiririka, inaungana na mto mmoja unaitwa Kikuletwa, mto Kikuletwa unaingia katika nyumba ya Mungu, bwawa la nyumba ya Mungu, then mto unatembea mpaka bahari ya Hindi Tanga. Lakini vile vile pia tuna mabonde mengine madogo. Kama kuna mto Zigi ambao unaanzia milima ya Amani kule ambao unaingia moja kwa moja baharini, kuna mto Umba, milima Usambara unaingia baharini upande wa Kenya, na kuna mto Msangazi pia ambao unaanzia maeneo ya Handeni huko ambao unaingia moja kwa moja baharini. Kwa hivyo ndio vyanzo vyetu vikuu vya maji. Lakini apart from vyanzo vya mito pia tuna vyanzo vya visima ambavyo viko visima vingi ambavyo vyote viko chini yetu. Moja mikakati ni kutoa elimu kwanza kwa wadau wote wa maji, lakini pia kuna zoezi la kuweka alama za mipaka katika vyanzo vya maji, na pia kuna zoezi la kupanda miti katika vyanzo vya maji. Hiyo mikakati yetu ya kupanda vyanzo vya maji, lakini pia pamoja na kuweka mikakati ya kupanda miti, lakini pia tuna mikakati ya kuanzisha vitalu, kuanzisha jumuiya za maji waanzishe vitalu kwa ajili ya upandaji wa miti. Na wananchi wanapewa elimu kwa sababu tayari watu wameshakaa, kwa hiyo wanapewa elimu kuhusu ya kukaa kwenye vyanzo vya maji katika hiyo mita 60. Elimu kubwa ambayo wanapewa wakae pale ila wasiendeleze shughuli zote za kibinadamu. Na pia kilimo kinachotakiwa katika maeneo kama hayo ni kilimo kile ambacho kuna baadhi ya shughuli ambazo zinaruhusiwa, lakini kuna baadhi nyingine haziruhusiwi. Kwa mfano kilimo kile ambacho cha kutifua, ambacho mvua zikinyesha uchafu wote unatoka, kila kiruhusiwi. Lakini kuna kilimo cha matunda ambacho ukilima umelima, kwa hiyo sana sana katika kupalilia kwako unafyeka. Kwa hivyo inaruhusiwa.
Mimi naitwa Peter Tete, ni afisa mazingira wilaya ya Moshi. Kama unavyoona tupo kwenye kampeni ya kuotesha miti. Ni zoezi ambayo tunaliendesha kila mwaka kwa ajili ya hasa msimu wa mvua za masika pamoja na msimu wa mvua za vuli. Na lengo la halmashauri ni kushirikiana na wadau wa mazingira katika kuotesha miti. Na hivi leo tuko na bonde la Pangani, tunaotesha miti kwenye eneo hili la Kirima, kata ya Kirima. Na lengo la halmashauri ni kuotesha miti milioni 1.5 kila mwaka kwa kushirikiana na wadau, halmashauri pamoja na wadau wengine wa mazingira. Hii miti tunaiotesha na huwa tunafuatilia. Kama tulivyootesha hivi, huwa tunafuata baada ya muda tutakuwa tunaifuatilia. Tuna monitor, tunafanya monitoring na evaluation. Kwa hiyo tutakuja kuifuatilia, je, kama imeota, ni mingapi imeota, mingapi imekufa. Kwa hiyo zoezi hili tutashirikiana pamoja, kama unavyoona Pangani, tunashirikiana pia kuangalia, je, ile miti iliyopelekwa kwenye maeneo husika, je, imeota, mingapi imeota na mingapi imekufa. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tunajua ni mingapi katika hiyo milioni 1.5 ambayo inaota. Na hii milioni 1.5 tunashirikiana na wadau wote wa mazingira, sio kwamba ni halmashauri. Tunashirikiana kama hivi unavyoona Pangani wameshaotesha miti zaidi ya 3,000 kwa msimu wa mvua na bado wanaendelea kuotesha. Mikakati tunayofanya ni kama hivi, tunaotesha miti katika vijiji vyote, na miti ambayo sana sana tunalenga ni kwenye vyanzo vya maji. Kama hivi unavyoona tuna miti ya asili, miti ya asili zaidi ndio tunayosisitiza kuotesha kwenye vyanzo vya maji. Miti ya kigeni hiyo tumeiacha. Tunaomba miti ambayo ni rafiki kwa mazingira na rafiki kwa maji ndio tunayosisitiza zaidi. Na kama halmashauri sasa, katika kila kijiji, hasa vijiji vilivyoko milimani ukanda wa juu, msimu huu wa mvua tunahakikisha vijiji karibu vyote vinapata at least miche ambayo inaoteshwa kwa kushirikiana halmashauri, kwa kushirikiana na wadau.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.